On your income.
The blue economy contributes about 2.5% to Kenya's GDP, with women forming nearly half of the fisheries workforce, mainly in processing and trade. Yet their presence in leadership, policy and decision-making in the sector remains minimal, with less than 20% representation in beach management units. Now, according to a 2021 report, deep-rooted cultural norms continue to sideline women from key roles. But as Levis Musumba reports from Shela fishing village in Malindi, Kilifi County, one woman who is 34-year-old ICT graduate Manthura Yusuf Abdul Razak is challenging the tide, advocating for gender equality.
Along the Shela shoreline in Malindi, Mariam Faumu works with practiced hands, expertly scaling red snapper.
Ni mfanyabiashara wa samaki, lobster, crabs, ngisi. Nilianza kuanzia 1999 mpaka saa hii.
With over 30 years in the trade, Mariam recalls a time when fishing was strictly a man's world. In the early 1990s, women were rarely seen at landing sites, let alone included in decision-making spaces like beach management units.
Or women haturuhusiwi kwenda kuvua. That's a cultural barrier. It's not a religion barrier in detail, lakini ni cultural barrier. Na imekuwa kwa muda. So hatuwezi enda kuvua. So in the process of fishing hakuna. Tunabakia hapa kwa processing na trading kiasi.
Aziza Mbarak, a trained teacher, turned to fish trading to support her family during tough economic times. In doing so, she joined a small but growing number of Muslim women challenging deeply rooted gender roles in this conservative Swahili coastal community.
Ndipo mimi nikaanzisha hii biashara samaki mwaka 2020. Ilikuwa mimi peke yangu, bwanangu alikuwa mbali. Sasa biashara nilikuwa nikifanya nikiendesha mimi peke yangu. Tulianza tu kuuza samaki wadogo wadogo, tulifungua duka tukaanza kuuza samaki wadogo wadogo kama tafi na tangu.
Shela village, shaped by centuries of Islamic and Swahili tradition since the Indian Ocean trade of the 15th century, has never had a woman in BMU leadership. Decisions around fisheries remain dominated by men.
Nikisema nataka kuwa chairperson wa BMU hapa Malindi, mimi ni chairperson alafu mume wangu awe member, babangu awe member, inakuwa ngumu. Naambiwa wanaume ni viongozi wa wanawake, tukienda kwa dini. Ukija huku naambiwa utaongoza vipi mwanaume?
Determined to change this, Manthura Yusuf launched the Malindi Women in Fisheries Group in 2020 with just 15 women. Her goal? To push for women's inclusion in fisheries governance and create a powerful space for economic empowerment. Today, the group boasts over 400 active members.
Ikifika 2026 sisi wanawake tuko na umbrella yetu ya wanawake, ile BMU ile ishikwa na wanawake, sio ati sekretari, member, watu wanne wawili.
Initiatives like the Kenya Marine Fisheries and Socio-Economic Development Project, KEMFSED, are helping to close the gap, offering women training in leadership, modern fish handling, and business management. These programs are unlocking new economic opportunities and restoring women's dignity in the sector.
Sasa tumesaidia group nyingi sana za wamama, na wamama wengi sana wamepata ufahamu kwamba wako na right pia ya kufanya hii kazi ya samaki, si kwamba ati hii kazi ni ya wanaume, kwa sababu ile mikutano ya kila saa tunafanyiwa marketing, sijui trainings.
Thanks to the movement, Aziza now runs a successful fish trading business worth over 300,000 Kenyan shillings. Another member, Aisha Rashid, has grown her enterprise to include fish exports valued at more than 500,000 Kenyan shillings. Levis Msumba, KTN.
Right now, still on blue economy, Vihiga